Space of 40 years, and when they come out on the other side, there wasn't a feeble one among them.
Musa aliwaongoza watu milioni 2 jangwani, naye akawaongoza kwa muda wa miaka 40. Na alipofika kule ng'ambo ya pili, hapakuwa na mtu aliye dhaifu kati yao.
Wouldn't you doctors here tonight, or some of you, like to know what Dr. Moses had prescription? What did he give those people? How many babies is born each night? How many old people and so forth? How many lame and crippled, and how many colics and everything else did they get through the night? And Dr. Moses took care of every bit of it.
Je, ninyi madaktari hapa usiku wa leo, ama baadhi yenu, mngependa kujua Daktari Musa alikuwa na maagizo gani ya daktari? Yeye aliwapa nini watu wao? Ni watoto wangapi waliozaliwa kila usiku? Ni wazee wangapi na kadhalika? Ni walemavu wangapi na wachechemeao? Na ni maradhi mangapi na kila kitu kingine alichowapatia usiku kucha? Naye Daktari Musa aliyeshughulikia kila moja ya hayo.
Would you like to look at his medicine bag and find out what kind of prescription he gave? Would you like to know what it is?
Je, ungependa kuangalia mkoba wake wa dawa na kujua ni aina gani ya dawa atoayo? Je, ungependa kujua ni kitu gani?
Let's see what it was. Here it is. I'm the Lord, and He healeth all thy diseases. Amen. That's the only remedy he had. And it worked for 2 million people.
Hebu tuone ilikuwa ni nini. Hii hapa. Mimi ndimi Bwana nikuponyaye magonjwa yako yote. Amina. Hiyo ndiyo tiba pekee aliyokuwa nayo, na ilifanya kazi kwa watu milioni 2.